Madereva wanaokuja kutoka nchi zingine, kwa mfano Zambia, wakija Tanzania wanakataliwa kubeba kemikali hata kama wamekwisha pata mafunzo kutoka katika nchi zao. Sasa hii inaanza kutupa sisi, tunaanza kuiona hatari kwamba pengine inaweza kafikia wakati na sisi tukapata zuio la kusafirisha bidhaa, japo madereva wetu wamekuwa trained Tanzania, kwa sababu tu pengine madereva kutoka nchi zingine wakija Tanzania wanazuiliwa kupakia, pengine watu wanaweza wakaamua kufanya kulipiza kisasi, na hivyo ikatuathiri sana sisi wasafirishaji wa Tanzania kupeleka mizigo yetu nje ya nchi.
Bandari ya Dar es Salaam mfano au bandari zetu za Tanzania hapa, tunapoziboresha utendaji wake wa kazi, nchi jirani watapendelea zaidi kutumia bandari zetu hizi. Kwa hiyo itapelekea ongezeko kubwa sana la mizigo hii. Kwa hiyo mimi nadhani ni muda mwafaka sasa kufanya michakato hii na kupitia hizi taratibu, kwa sababu tutegemee kabisa kutoka kuna ongezeko kubwa linalokuja.
Kwa kupitia mamlaka yetu ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, sasa tumeandaa mwongozo huu ili kuweka utaratibu bayana wa usimamizi wa ammonium nitrate wakati wa kushughulika katika hatua zote, ikiwemo upakuaji inapokuwa imeingia nchini kupitia kwenye bandari zetu, usafirishaji ukiwa ndani ya nchi na zingine zinapita, uhifadhi kwa maana ya storage, lakini na utumiaji kama hivyo inavyotumika kwenye ulipuzi wa miamba. Unalenga kutoa maelekezo mahususi ya usimamizi mzuri na salama wa kemikali hii ya ammonium nitrate.